Kuangalia jambo lingine. Kumbuka tu ni kwamba tuko kwenye mwezi wa tatu, mwezi ambao tuna celebrate, tunasherehekea maendeleo ya wanawake, mafanikio ya wanawake, lakini pia tunatathmini changamoto za wanawake. Kwa hiyo katika sehemu yetu hii, wakati tumesafiri kwenda Tabora, tulikutana na mwanamke ambaye siku ya siku ambayo hakuitarajia, hakuiomba, hakuitamani ilimkuta, na ilivyomkuta ikabadilisha kabisa historia ya maisha yake. Kwa hiyo leo amekuwa ni mtu ambaye anatarajia msamaria mwema kama wewe na mimi tuweze angalau kumsaidia kuweza kumpa tumaini jipya. Na mimi niliamini kwamba inawezekana, na yeye aliamini inawezekana. Ndio maana akatafuta WanawakeLive kwa juhudi zake zote yeye. Na mimi alivyofanya hivyo nikasema basi, kwa kuwa wanaamini wakifika WanawakeLive sio Joyce Kiria anayewasaidia, ila wale wadau wanaoangalia hichi kipindi ndio ambao huwa wanaungana nasi katika kuwasaidia. Na mimi nikasema nimpatie fursa hiyo. Kwa hiyo nikukaribishe, tuko Tabora, twende kule tukaonane na dada Hadija, tusikie yapi yaliyomsibu, tuone ni vipi ambavyo tunaweza kumsaidia. Karibu. Mtazamaji, kabla sijamwachia dada Hadija aweze kuzungumzia mkasa wake, naomba tu niseme ng'ombe wa maskini hazai. Kwa maana ya kwamba tulivyorudi Dar es Salaam baada ya kutoka Tabora, tulikuja tukakuta kidogo mazungumzo ya dada Hadija yamepata changamoto ya sauti, kwa maana ya kwamba sauti ilikuwa haisikiki vizuri, na hizi ni zile ambazo tunasema ziko nje ya uwezo wetu, kwa maana ya ni mambo ya kiufundi zaidi. Hadija, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Ulitamani kama nilivyosema siku nyingi na wewe uweze kuonekana kwenye kipindi hiki, labda ni kwa nini?
Sawa. Sababu nilikuwa nitamani kuonana na wewe kwa muda wa siku nyingi, ili kwa sababu ya kupata msaada kwa tatizo nililonalo. Sababu ni tatizo nimelipata kwa muda mrefu. Sasa hivi ni muda wa mwaka mmoja kama na miezi 4 hivi toka nilipopata hili tatizo la ajali ya gari. Kwa hiyo nilikuja hapa hospitali yetu ya mkoa Kitete, ikasemekana kwamba hapa tatizo langu haliwezekani, nipelekwe hospitali ya mbele kama Muhimbili au Moshi, ndio tatizo langu linapowezekana. Sasa kwa uwezo wa kifedha na kwa usafirishaji wangu, ni kwanza mara kwanza niliambiwa kwa tatizo lako itakiwa uende na gari wala basi, itakiwa uende na ndege kwa sababu umeumia sehemu ya uti wa mgongo. Kwa kweli na mimi uwezo huo nikawa sina, ndugu wakabidi tu wanirudishe nyumbani. Mpaka sasa hivi nipo hapa. Na ndio nilikuwa nataka niombe msaada kwa wananchi wanisaidie ili nipate matibabu.
Na sasa basi dada Hadija yeye anaanza kutuambia tatizo lake hasa ni nini.
Ni tatizo, tulikuwa sehemu moja huko, tulisikia wamefungua mgodi huko, tukawa nimekaa nimeenda kufanya hizo biashara zangu za mantili.
Wapi?
Kitunda, sehemu moja panaitwa Kitunda.
Mkoa huu wa Tabora?
Mkoa huu wa Tabora. Sasa nilifika kule tulipoenda hamna mawasiliano ya simu. Sasa wakati naondoka huko nilimwacha mamangu anaumwa. Sasa siku hiyo nikasema ngoja niende sehemu ya mawasiliano ili nikajue hali ya mama. Ndio nikawa nimepanda gari, nikawa nimeenda, nilifika tu salama wakati naenda. Nikawa nimewasiliana nao, nimemaliza. Sasa nirudi ile sehemu ninayofanyia biashara. Ndio kufika njiani gari likawa limepata ajali. Baada ya hapo nilipopata ajali hiyo, kweli hapo nilipoanguka, nilipopata ajali, mawasiliano ya huko yakawa yamefanyaje? Imepotea, nikawa siwezi kuinuka, kila kitu nikawa siwezi. Kidogo ndo wananchi wakatokea, alikuwa na pikipiki. Ndo wakanisaidia, maana pale tulipoanguka ilikuwa ni porini. Akaniwahi kusema hapa kuna wanyama wakali, tumwaini huyu aliyepata tatizo ambaye hawezi kutembea kabisa, ili tumkimbize kwenye dispensary ka hapa Kitunda. Ndo wakawa wamenibeba, wakawa wamenipeleka pale. Nilifika nikafanywa tu huduma ya kwanza ya maumivu, hapo sijielewi. Kesho yake ndo nikapewa transfer ya kuja Kitete. Kitete nimekaa hapo kama mwezi, wakasema hili tatizo hapa haliwezekani, natakiwa mumpeleke Muhimbili au Moshi. Kwa kuwa gharama hizo fedha tukawa hatuna, nikabidi tunirudi nyumbani.
Baada ya kutembelea hospitali kadhaa za mkoa wa Tabora, ikaonekana ya kwamba hawezi kupata matibabu pale, inabidi aende Moshi au aje Dar es Salaam, Moshi KCMC au Dar es Salaam Muhimbili. Na sasa dada Hadija anaomba msaada wako. WanawakeLive hatuwezi kusaidia peke yetu, tungependa kushirikiana na wadau wetu kama ambavyo imekuwa ni kawaida kwa watu mbalimbali. Tumeshasaidia wengi na tunaamini hata kwa huyu tunaweza tukamsaidia pia. Mlifahamu ni gharama kiasi gani zinahitajika?
Hatukufahamu ni shilingi ngapi. Ila gharama ya ndege tu ndo tuliambiwa kwamba kwa nauli ya ndege kutoka hapa Tabora mpaka huko kwa kila mmoja ni 250,000.
Nani na nani sasa? Itakiwa mwende wangapi?
Maana mimi labda tungekuwa tupande wawili na mama au jinsi ya kwenda kanibebe kanishikilia huko.
Wawili. Wawili kivipi yani? Wawili pamoja na wewe au wawili?
Na mimi mgonjwa.
Na mtu mwingine mmoja.
Na mtu mwingine mmoja.
Mtu mmoja anaweza anakuweza kweli? Hapa nimeona umetolewa na watu wawili.
Sasa na watu wawili. Sasa tulikuwa tunasema ile kusema kuna ile nauli, lakini ilishindikana. Basi nikawa tu nipo hapa nyumbani.
Hasa hasa tatizo wewe unavyojisikia mwilini ni nini?
Tatizo langu sana ni huko nyuma kwenye uti wa mgongo huko, kushuka hivi. Yaani siwezi kila kitu. Yaani hapa hapa. Na miguu hiyo hata kuchezesha hivi kucha siwezi, kukunja siwezi. Yaani mimi hivi hivi ulivyonyooka ndio hivi hivi.
Labda unachoweza ni kulala.
Ni kulala tu. Ukitaka kuinuka hivyo anakushika mkono unainuka, unakuwa umeegamia ukutani.
Ukitaka labda kwenda haja
Yaani kila kitu hapa hapa.
huwezi, huhisi?
Na kwenda haja nahisi
Unahisi.
ndo namuita mama ananisaidia kunigeuza.
Okay. Kwa hiyo
Ila kuizuia siwezi. Kuizuia siwezi. Kama haja ndogo inapita tu yenyewe, ukiona tu imepita anakuja wanakusafisha basi.
Lakini wakati unataka kusikia kama ni haja ndogo unasikia kabisa.
Nasikia ila kuzuia ile kubana kwamba hapa nibane. Ili niite mtu aniletee hata chombo ndo siwezi. Natoka tu.
Haja kubwa unaweza kuzuia.
Siwezi yani. Yaani nikiona tu hapa naanza kuhisi ndo nawahi kuwaambia
Kuita msaada.
kuita msaada ili wanisaidie.
Hebu sema nao sasa, ni wakati wamesikia historia yako, umepata matatizo, hali yako inavyoendelea. Sasa hivi waambie ni kipi ambacho ungependa wakusaidia.
Nilikuwa naomba tu wanisaidie fedha za matibabu ili niende nikatibiwe, ili nipate kurudi kama hali yangu ya zamani, Mungu akinijalia. Ndio ili niwaendeshe watoto wangu kama zamani.
Sasa
Kwa sababu mpaka sasa hivi watoto wangu wameshasambaratika.
wako wapi?
Wengine wapo vijijini, wao wawili tena ni bado wadogo sana. Baki ndio huyo anayesoma. Kwa ndio nilikuwa naomba nisaidie nipate matibabu. Nilikuwa naomba wananchi wenzangu wote na wake wenzangu, akina baba, nisipate kunisaidia nipate matibabu.
Basi tuweze kusikia kwa makini namba ya dada Hadija ili wewe hapo ulipo uweze kumchangia chochote kile ulichonacho, aweze kutimiza ndoto yake ya kuja Dar es Salaam Muhimbili na kuweza kufanyiwa vipimo.
Namba yangu ya simu 0752 89 93 61.
Kwa hiyo kwa kupitia 0752 89 93 61, 0752 89 93 61. Hii ni namba ya Mama Zena mwenyewe au Hadija, namba yake direct. Mtumie Mpesa, lakini tofauti na hiyo, hiyo pesa itakuwa inarudi kwako baada ya muda. Mtumie basi ili aweze kwenda kujiangalia afya yake, kama ataenda Moshi, kama ataenda Muhimbili, chonde chonde. Tunachoomba tufanikishe zoezi hilo, apate tiketi ya ndege na watu wawili, maana kama ulivyoona hawezi Nyanyuka mwenyewe, na mtu mmoja huwezi kumnyanyua. Kwa hiyo at least awe na watu wawili watakaomsindikiza, aidha Muhimbili, Moshi, aende akapate matibabu. Tatizo la dada Khadija umelisikia, na ni tatizo ambalo linaweza likamkuta mtu yeyote, wewe, mimi, linaweza likakukuta, na hatuombi iwe hivyo, lakini kwa kuwa ni tatizo ambalo linamkuta yeyote, basi ni jukumu letu sote kuweza kusaidiana pale ambapo wanawake wenzetu wanakutana na majanga ambayo yanahitaji yani watu wengine waweze kukusaidia. Pamoja na kumwomba Mungu sawa, lakini kuna matatizo mengine ni lazima utoke uende ukaone wataalamu wakuangalie, wakusaidie. Basi kwa kuwa tatizo lake ndio hilo, wakati tunakusubiria uweze kumsaidia kama alivyosema, aje Dar es Salaam kutibiwa, ili aone kama ataweza kurudia hali yake. Tuliona ni vyema pia tuweze kumuona daktari mtaalamu wa uti wa mgongo ili aweze kutupa tips kidogo za magonjwa haya na namna ambavyo yanatibiwa. Kwa hiyo naomba uwe makini tu kumfuatilia daktari. You never know, hatuombi itokee hivyo, lakini haya matatizo tuko nayo, ajali tunaishi nazo. Kwa hiyo tumsikilize dokta kutoka Muhimbili, alafu baada ya hapo uendelee kwa kweli kuangalia namna gani ya kumsaidia dada yetu Khadija. Karibu sana dokta, tunakushukuru kwa muda wako na nakukaribisha uweze kujitambulisha na uweze kuieleza jamii hasa hayo matatizo ambayo nimeyazungumzia.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Dr. Rutabasibwa. Mimi ni mtaalamu wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Vilevile mimi ni mwalimu wa chuo kikuu cha Muhimbili, Dar es Salaam. Asante, nitaenda moja kwa moja kwenye mada. Nitaanza kwa kuweza kuweka kidogo kuweza kuonyesha ile ramani ya uti wa mgongo. Binadamu ametengenezwa na uti wa mgongo wa namna hii. Na uti wa mgongo una sehemu nne. Una sehemu ya shingo, una sehemu ya kifuani, una sehemu ya kiunoni. Na umetengenezwa kwa pingili pingili ambazo pingili pingili zote zinakuwa pingili 33. Na uti wa mgongo unaakti kama mwendelezo wa mawasiliano ambayo yanatoka kwenye ubongo. Kwa hiyo yale mawasiliano yakikatika, basi ndio kunatokea na tatizo hili la kupooza. Sasa inategemea hayo mawasiliano yakatika sehemu gani. Yakikatika sehemu ya shingo hapa, ina maana kuanzia kwenye mikono mpaka kwenye miguu mgonjwa atapooza. Kwa hiyo atakuwa hawezi kunyanyua mkono wala hawezi kunyanyua miguu. Ila ikianzia kwenye kifua kuelekea chini, mgonjwa anapooza kuanzia sehemu ya tumbo na kuelekea miguuni. Hapa anakuwa na matatizo mengi kwa sababu hata kibofu cha mkojo na zile valvu za kufunga njia ya haja kubwa zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo mgonjwa wa mkojo na choo itakuwa inatoka bila kubana, and then na miguu itakuwa imepooza. Sasa vinavyosababisha sana sana na kupooza kwa viungo ni ajali. Ajali ziko nyingi sana. Inaweza ikawa ni ajali ya kuanguka kwa gari au ajali za kuanguka kutoka juu na kuanguka chini. Hapa Dar es Salaam tunaona sana kwa watu ambao wanakuwa wanapanda minazi, tuna minazi mirefu sana hapa. Hao watu wanaojenga majengo marefu, siku hizi tuna majengo marefu na nini, hao ndio watu ambao wanaanguka na kupoteza mawasiliano. Sasa inategemea na ukubwa wa tatizo. Katika kama hii nilivyokuwa naonyesha, mgonjwa anaweza akavunjika mfupa sehemu ya hii hapa, na uti wa mgongo unapita sehemu ya nyuma hapa. Kwa hiyo kama atavunjika hapa, mgonjwa atasikia maumivu, lakini uwezekano wa kuparalyze unakuwa haupo. Ila akivunjika moja kwa moja akavunjika kutoka hapa kuelekea na huku na kuvunja uti wa mgongo, basi mawasiliano yanakatika moja kwa moja. Sasa yakikatika, waga tunarely sana kwenye muda ambao mgonjwa amefika hospitalini. Mara nyingi sana waga tunasema kwamba muda ni muhimu zaidi. Tunapenda sana tumuone mgonjwa kipindi kifupi sana alipokuwa amepata ajali kusudi tuweze kuweza kumsaidia. Kuna baadhi ya watu matatizo hayo yanasaidika, na kuna watu wengine ambao wanaweza wasaidike kama uti wa mgongo umekatika moja kwa moja. Lakini kuna namna ya kufanya kwamba tunafanyia operation and then tunaunganisha ule uti wa mgongo na mgonjwa anaweza akaendelea kwenye wheelchair na akaendelea na maisha yake kama kawaida. Sasa kwa kesi ya huyu dada aliyekuwa amepata ajali, sijui amechukua muda gani mpaka sasa hivi, lakini sasa inabidi afanye vipimo Na kuangalia uti wake wa mgongo uko kiasi gani, na tuweze kuona kama tunaweza tukaunganisha uti wa mgongo, na kama tutatoa ile pressure ambayo imekandamiza uti wa mgongo, basi mawasiliano yanaweza kurudi, lakini waga hakuna guarantee.
Dokta, pengine mbali na ajali ambazo zikishatokea, katika kuwasaidia wale watu inakuwaje kwa maana ya huduma ya kwanza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani hiyo swali ni zuri sana na linahitajika sana watu waelewe. Kama nilivyosema hapo awali kwamba maumivu ya uti wa mgongo yanatokana na au mgonjwa kuumia kwenye ajali ambazo ziko nyingi sana barabarani, na bahati mbaya zinatokea sehemu ambapo hakuna wataalamu wa afya, lakini mara nyingine zinatokea sehemu za ujenzi kwenye majengo marefu. Sasa kama nilivyosema awali kwamba huu uti wa mgongo una sehemu kuu nne. Tuna sehemu ya shingo ambayo tunaita cervical spine, alafu tuna sehemu ya kifua ambayo tunaita thoracic spine, na tuna sehemu ya kiuno ambayo inaitwa lumbar spine, na sehemu ya hii tunaita sacrum. Sasa hizi sehemu zote zile zinahusika katika kuleta mawasiliano chini ya uti wa mgongo. Sasa kama mgonjwa atavunjika hapa, kama nilivyosema, kwenye sehemu ya shingo, mikono na miguu yote itakuwa haifanyi nguvu. Lakini kuanzia hapa kwenda huku chini, mgonjwa anaweza akapata tatizo la kupooza. Sasa mgonjwa anapovunjika, mara nyingine anaweza akawa amevunjika tu kidogo, lakini atakuwa analalamika sana maumivu ya mgongo. Sasa ikitokea ajali, mara nyingi unakuta watu wanakimbia kwenda kuwasaidia wale majeruhi. Mara nyingine katika kuwasaidia majeruhi unakuta ndo ile tatizo linaongezeka zaidi. Na waga tunashauri kwamba kabla hujamsaidia yule majeruhi, ukikuta yule majeruhi ana hema na hayuko katika, yani hakuna kitu kilichomkandamiza sana, badala ya kumtoa ukiua umemkunja hivi, ni vizuri kwanza kumuuliza anasikia maumivu wapi.
Tunamshukuru sana daktari ambaye ametupatia dondoo za ugonjwa huu wa uti wa mgongo. Nadhani tumefuatilia wote, umepata kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Sasa wakati naendelea kumshukuru dokta, ningependa niseme hizi namba ambazo unaziona hapa ni za dada Hadija. Kwa hiyo yule mgonjwa ambaye yuko Tabata, naomba siku zote mimi naamini katika ile kidogo kidogo, yani inajaza kibaba, kwamba msaidie, una 5,000, una 1,000, una 500, zikiwa nyingi zinaweza kumsaidia akatoka kule akaja huko akajiangalia akarudi, ili aweze kukata ile kiu yake ya kutoka Tabora na kuja Dar es Salaam kuja kwa ajili ya kutibiwa. Sawa. Kwa hiyo namba hizi sio za daktari jamani, ni namba za mgonjwa, namba za Hadija ambaye yuko kule Tabora. Tashukuru sana kama tukishirikiana sisi pamoja na wewe kumsaidia. Otherwise nimshukuru sana dokta, kwa kweli alikuwa ni mkarimu, alitupokea akakubali kuchangia au kuvolunteer kwa maana ya muda wake, knowledge yake, kuwaelewesha Watanzania. Na ni vizuri na ni muhimu sana watu kujua wanapopata matatizo ya namna hii wasichukue muda sana. Pia wanapopata ajali, wale watu wanaookoa watu kwenye ajali wasiwabebe yani mkuku mkuku na kuwatupia na kuwatupia, wajue wanaweza kuharibu zaidi. Kwa hiyo yani ni ujumbe, elimu ambayo inahitajika sana hasa kwenye nchi yetu hii ambayo jamani mimi nashindwa kuelewa ajali kwa nini zinazidi kuongezeka, kwa nini yani kila ukiamka unakutana na maajali mabaya mabaya mabaya. Kwa hiyo jamani, tuchukue tahadhari hiyo kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu, lakini ingekuwa vizuri kama tungeweza kuepusha kabisa ajali, hilo ndio kubwa. Lakini kwa kuwa kama hatuwezi, basi tujue namna ya kuwasaidia wagonjwa wa ajali. Nakushukuru sana Hadija, na kuombea kila laheri. Nina imani kama ulivyokuwa na imani kwamba ukifika WanawakeLive utasaidika. Namba yako nimeiacha hapa, wadau wetu na imani wataweza kukuona, wataweza kukukata kiu yako, yani ya kuweza kupata msaada wa kutibiwa, kuja Dar es Salaam na kutibiwa.